Hivi ni we tulipendana wawili, tuliishi kama moja na mbili, kuachana kwetu wengi walitabiri. Toka mwaka 2012 sijakuonaga, mpaka 2022 sijakuonaga, habari za siku nyingi.
Okay, mambo vipi ndugu yangu mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper. Tumekutana tena katika mwendelezo wetu. Tuliahidiana kwamba tunaenda kufundishana jinsi ya kuweka autotune katika vocal yetu ambayo tumerekodia kutumia mobile N-Track mobile kwenye simu ya Android. Twende tukaone kwamba autotune tunaiweka vipi kwenye vocal yetu. Vocal yetu inasikika hivi.
Hivi ni we tulipendana wawili, tuliishi kama moja na mbili, kuachana kwetu wengi walitabiri. Toka mwaka 2012 sijakuonaga. Hivi ni we tulipendana wawili.
Okay. Basi twende tukaangalia tangazo kwa fupi, tukirudi tutafundishana jinsi ya kuweka autotune. Okay bana, baada ya kuona tangazo tumerudi. Tunafanyaje sasa kuweka autotune? Tunaingia tena hapa kwenye mix, tunakuja tuna apply autotune yetu hapa, tunakuja tunachukua autotune. Hawa N-Track Mobile wana autotune yao nzuri sana. Kuna auto filter, kuna auto filter, kuna auto vocal hapa, vocal tune hii hapa. Twende tuione.
Hivi ni we tulipendana.
Kwenye retune speed huku kwenye connect and speed lazima tupige full kwanza wakati tunatafuta. Tunakuja hapo kwenye chromatic tunachukua scale za minor za major kwanza tunaona.
Hivi ni we tulipendana wawili, tuliishi kama moja na mbili,
Tunakuwa tunachagua key sasa ambayo itakaa.
kuachana kwetu wengi walitabiri.
Aha, tunakuja key ya D. Inakataa, tunakuja D leli.
Toka mwaka 2012
Inakataa, tunakuja hii hapa.
sijakuonaga, mpaka 2022
Inakataa, tunakuja hii hapa. Tungembea kwenye biti pangekuwa patamu sana.
sijakuonaga.
Inakataa, tunakuja hii hapa.
Habari za siku nyingi.
Inakataa, ngoja turudie hii hapa kama nimeipita.
Hivi ni we tulipendana wawili,
Inakataa, tunakuja hii hapa G.
tuliishi kama moja na
Inakataa, tunakuja G leli.
mbili, kuachana kwetu wengi walitabiri.
Inakataa, tunakuja key za minor. Zikikataa basi itakuwa sababu hatujembea kwenye biti.
Toka mwaka 2012 sijakuonaga, mpaka
Inakataa, imekataa, tunakuja key ya C leli.
2022
Imekataa, tunakuja key ya D.
sijakuonaga. Habari za siku nyingi. Hivi ni we tulipendana wawili,
Oh yes, kama vile itaka kukaa lakini kazingua. Tujaribu tena hii hapa.
tuliishi kama moja na
Hapo ndio imekataa, tunakuja hii hapa.
mbili, kuachana kwetu wengi
Hii imekataa, tunakuja hii hapa F.
walitabiri.
Inakataa, tunakuja F leli. Inakataa, tunakuja G.
Toka mwaka 2012 sijakuonaga,
Inakataa, tunakuja G leli.
mpaka 2022 sijakuonaga.
Inakataa, tunarudi ambayo itaka kukubali. Basi tunapunguza retune speed, alafu huku tunakuja tunaiweka huku kwenye soft, tuna fix matatizo ya kulalalama kama analia.
Habari za siku nyingi. Hivi ni we tulipendana wawili, tuliishi kama moja na mbili, kuachana kwetu wengi walitabiri. Toka mwaka 2012 sijakuonaga.
Okay, mi bana nimefikia mwisho katika episode zangu ambazo nimeziandaa. Basi naomba tukutane katika maendelezo mengine tena wa N-Track Mobile. Episode ambayo inakuja pale au kipindi ambacho kitafuatia nitafundisha, nitaimba kwenye beat kabisa, baadaye tutaanza kumix vocal.
Tuvumiliane tu wakati na mix. Najua kabisa unakuwa unasikia kama mziki hauelewi vizuri, lakini nitakuwa nakusogezea kazi ambayo nimeitengeneza. Unaisikiliza kwanza kabla ya unaisikia kabla ya, yani utakuwa unasikiliza mwanzoni pale, alafu ndo tunaanza kufanya kazi. Unaona kama sasa hivi hapa ninavyokuonyesha hapa, si nimemaliza hapa na kuonyesha kile kitu ambacho sasa tumekitengeneza. Nitakuwa nafanya hivyo ili upate kitu kizuri. Kadri tunavyozidi kufundishana hapa, tutaelekezana mambo mengi tu ya kufanya, kwamba ufanye nini vocal yako isikie vizuri ya kwenye simu, mpaka watu kabisa wasiamini kama umerekodia kwenye simu. Hilo lipo, linawezekana, kwa sababu vitu hapo unaviona vipo compressor, denoise, noise gate, reverb, vocal tune. Kwa nini ushindwe kutengeneza kitu kizuri? Mi bana sina mengi zaidi. Naomba tukutane tena mwendelezo mwingine.